Karibu sana kwenye Sports Update ya INK Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu mwanamichezo mwenzangu, tukae chini, tuketi, tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni Februari 7 ya mwaka 2024. Kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi, mnyama mkali mwituni, jana waliweza kupata ushindi wa goli 4 dhidi ya Tabora United, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huo ulichezwa siku ya jana majira ya saa 10 kamili katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huko mkoani Tabora. Baada ya mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba jana waliweza kupata ushindi wa goli 4-0, magoli ya kifungwa na Pa Omar Jobe pamoja na Fredi Michael Sadio Kanuti, bila kusahau mchezo ulikuwa mzuri kweli kweli, baada huku Simba wakiweza kupata ushindi wa goli hizo 4-0 dhidi ya Tabora United. Kocha mkuu wa kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, mnyama mkali mwituni, Abdulahaki Benchikha ameweza kufurahishwa sana kwa ubora wa wachezaji mmoja mmoja kuonesha kiwango cha hali ya juu siku ya jana, hali ya kuwa hivi ndivyo Simba inavyohitajika kufanya ama kucheza katika michuano yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kocha Benchikha amefurahishwa sana kwa kiwango kikubwa ambacho siku ya jana Chota Clatous Chama alichoweza kukionyesha katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Amesema kwamba amefurahishwa sana kwa ubora na kiwango kilichoonyeshwa na Chota Clatous Chama. Chama ni miongoni mwa wachezaji bora endapo akiwa katika ubora wake, siku ambayo atakapoingia dimbani akiwa katika siku zake ama akiwa katika ubora wa hali ya juu, hivi ndivyo anavyotakiwa kuonesha ubora wa hali ya juu. Benchikha amesema kwamba kwa hivi sasa acha ninyoshe mikono juu, huyu ni kweli mwamba wa Lusaka. Chama jana alionyesha kiwango kilichokuwa bora zaidi kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ameweza kutengeneza pasi si chini ya pasi tatu za magoli. Pasi ya kwanza aliyotengeneza kumpasia Pa Omar Jobe katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba waliweza kupanda faulo na mwisho wa siku Chama aliweza kuipiga hiyo faulo na mwisho wa siku aliweza kutoa asisti na Pa Omar Jobe aliweza kuiandikia goli la kwanza klabu ya Simba siku ya jana. Chama jana alikuwa katika ubora wake, amesema kwamba huu ndio ubora ambapo Chama anatakiwa aende kuongeza siku za hivi karibuni. Huku mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ameweza kufurahishwa sana kwa ubora wa mchezo wa jana klabu ya Simba walioweza kuonesha siku hiyo ya jana. Amesema kwamba sasa ipo mahala ya kwenda kumwongezea mkandarasi mpya ama mkataba mpya Chota Clatous Chama, hali ya kuwa amebakisha miezi kadhaa mkataba wake utakapomalizika kwenye klabu hiyo ya Simba. Mo Dewji amemtumia ujumbe kocha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba Abdulhaki Benchikha, amemwambia sasa unasemaje, ubora aliyouonesha Chota Clatous Chama ipo mahara bado hujaamini kile kiwango alichokionyesha Chota Clatous Chama. Benchikha amesema kwamba sasa kuna haja ya kumtengenezea Chama ubora na kumtengenezea Chama ufalme wake katika soka hili, hususan katika klabu ya Simba. Mo Dewji amemwambia kwamba Chama bado miezi kadhaa kumalizika kwa mkataba wake. Endapo baada ya kukamilika mkataba wake kumalizika, Chama atalazimika kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba. Benchikha amesema kwamba sasa hakuna haja ya kumruhusu Chota Clatous Chama aondoke kwenye klabu hiyo ya Simba. Ipo haja uongozi wa klabu ya Simba unahitaji kukaa chini pamoja na Chota Clatous Chama wamuongezee mkataba hata miaka miwili ili mwisho wa siku aende kuongeza kile kilichokuwa bora ndani ya klabu ya Simba. Huku mwingine ambaye kwa hivi sasa bado mgongano upo kwenye klabu hiyo ya Simba ni Saido Ntibazonkiza. Yeye anahitaji ongezewe mkataba wa miaka miwili, lakini Benchika amemwambia kwamba huna haja ya kuongezewa mkataba wa miaka miwili, ila ipo haja ya kuongezwa mkataba wa mwaka mmoja. Saido Ntibazonkiza amesema kwamba hahitaji kuongezewa mkataba mmoja, hali ya kuwa yeye ni bora na anahitaji kuongezewa mkataba wa miaka miwili. Kocha amesema kwamba ipo haja ya kuongezwa mkataba. Uongozi wa Simba ipo haja ya kwenda kumwongezea mkataba mpya Chota Clatous Chama, hali ya kuwa kocha Abdulhaki Benchikha amefurahishwa kwa kiwango bora kilichoonyeshwa siku ya jana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba waliweza kupata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Tabora United. Benchikha amewaagiza uongozi wa Simba siku za hivi karibuni, nendeni mkamwongeze ama kaeni chini pamoja na Chota Clatous Chama, muongeze mkandarasi hata miaka miwili ili kuja kuifikisha katika nchi hiyo ya ahadi. Taarifa zilizojiri kuhusiana na taarifa hiyo ya Chota Clatous Chama siku za hivi karibuni, anatarajiwa kukaa chini pamoja na uongozi wa Simba ili kuongezewa mkataba wa miaka miwili. Hili ni pendekezo la kocha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2024 klabu ya Simba itaingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba wataenda kuwakaribisha Azam FC wana lamba lamba katika uwanja wa CCM Kirumba kule mkoani Mwanza. Huu itakuwa ni mchezo wa mwisho, michezo mitatu iliyoweza kuchezwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kikanuni Simba huu atakuwa ni mchezo wake wa nyumbani, michezo miwili dhidi ya Mashujaa alikuwa ugenini, na huu mchezo wa Tabora pia alikuwa ugenini. Mchezo wa CCM Kirumba mkoani Mwanza utakuwa ni mchezo wake wa nyumbani, hali ya kuwa kwa hivi sasa bado akiwa na changamoto ya kutokuruhusiwa kutumia uwanja wa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Simba watu wengi wanasema kwamba sasa inaanza kuimarika, lakini wanasema kwamba kipimo kilichokuwepo kwa hivi sasa ni Azam FC wana lamba lamba. Tusubiri na tungoje kuona klabu ya Simba wataenda kuonesha nini siku hiyo ya tarehe 9 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024 katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo Simba wataingia dimbani kwenda kucheza dhidi ya Azam wana lamba lamba. Kocha Benchikha amesema kwamba tumejiandaa vizuri, matokeo tuliyoweza kuyapata mchezo miwili ya awali, hii imeweza kutengenezea confidence, imeweza kutengenezea kujiamini kwa mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji waliokaa bench haina maana kuwa ni majeruhi, wachezaji wote wazima, ila kila mchezo kuna haja ya kumtumia mchezaji huyo na kila daraja la mchezo ipo haja ya kumtumia mchezaji huyu. Maswali mengi yalienda kwa Fabrice Luamba Ngoma. Huu ni mchezo wake wa pili tangu pale alipoweza kukosekana katika mchezo wa Tembos FC Football Club, mchezo wa Azam Sports Federation, mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mashujaa na mchezo wa Tabora United. Fabrice Ngoma sio kama ni mgonjwa, hali ya kuwa ni mzima, ila tumeweza kumpumzisha. Hapo mbele kutakuwa na mchezo mgumu dhidi ya Azam wana lamba lamba. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje mpaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo hata zikiwa za kiburudani. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kufurahishwa na habari za kimichezo.